People need the word, people need hope, people need encouragement. Because there are some people who think actually the world is coming to an end.
Ni siku ya maadhimisho ya mateso aliyoyapitia Yesu Kristo kuambatana na historia ya Biblia.
Sahi kungekuwa services everywhere in the world, people remembering the death of Jesus. Lakini we have been affected. It is a serious thing. It has never happened again in our time.
Kimya kikuu kilisheheni katika makanisa mbalimbali, kinyume na ilivyo desturi ya waumini kushiriki ibada au misa ikiwa ni Ijumaa Kuu. Tunalinganisha kipindi sawia na hiki mwaka jana, msafara wa njia ya msalaba. Yote sasa yamegeuka na barabara kubaki tupu, huku waumini wa kanisa la All Saints Cathedral wakilazimika kusherehekea misa kupitia mtandao. Papa Mtakatifu Francis kupitia mtandao wake wa Twitter anawarai waumini kusafisha nia zao kipindi hiki cha Pasaka na hasa kuomba mara kwa mara.
It is time also people raise something we call family altars. This is people start praying together.
Rais Uhuru Kenyatta vilevile alitoa ujumbe kwa wananchi akisema hali tunayoshuhudia si ya kawaida na itatulazimu kuweka kando mipango inayofanyika katika kipindi hiki, huku akiwapongeza walioko mstari wa mbele kukabiliana na janga hili. Kwa kawaida Ijumaa Kuu huwa na kutangamana kwa waumini katika makanisa na wananchi katika maeneo mbalimbali ya kujiburudisha, lakini sasa kote ni mahame kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya Corona. Ben Kirira, K24, saa 1.